Ile siagi kwenye keki wikendi ilikuwa ni Gor Mahia, Kogalo, Guinea Wasekao kuhifadhi taji la ligi ya SportPesa. Shamra shamra zilitanda kweli jijini Nairobi. Wale ambao hawapendi Gor Mahia waliteseka. Tutazame katika picha hizo. Gor Mahia inakuwa ni kombe lao la taji la 18 na taji la tatu mtawalia katika ligi ya SportPesa. Tuangalie zile picha Gor Mahia wakishinda. Haya, tutapata kuzitazama picha zile baadaye tukiwakaribisha wao wenyewe hawa kina Hassan Oktay, Tuisengi wakiwa pale, tutakuwa nao baadaye. Lakini kwanza na kikosi changu hiki ambapo kiko hapa kwa ajili ya kuimarisha soka na hasa kutazama zile talanta ziko wapi hapa jijini Nairobi na Kenya nzima kwa ujumla. Na Bwana Michael, natambua kwamba michuano iko katika nusu fainali. Msimu huu umekuwa umeboreka ukilinganisha na msimu uliopita, labda kombe la Ramadhan.
Kombe la Ramadhan, tumekuwa tukisupport kombe la Ramadhan kutoka 2015.
Naam.
Na hii ligi imeendelea kuwa bora, imestawika sana. Vijana talent yao ina grow. Kwa hivyo ni raha yetu kuona tukigrow local talent na nini.
Naam, Abdurazak, washindi labda wa michuano hii ya kombe la Ramadhan mwaka huu mumewapangia nini?
Kwanza jambo la kusema kwanza ni shukrani kwa GoTV kwa kupatana na sisi mwaka huu. Tuko tunacheza mwaka wa 18 toka Ramadhan Cup tuanze.
Okay.
Miaka 18, labda ni one of the oldest tournaments labda Nairobi kulinganisha na zingine.
Ndio. Mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka, mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake.
Ndio.
So huyo ndo time tunacheza na kwa miaka mingi imechezwa na players wakubwa wakubwa ambao wameenda wakacheza mpaka Premier League na hata kwenda nchi za nje. Kwa mfano imechezwa na Jesse Were, yuko Zambia pale, imechezwa na Lavatsa Edwin, imechezwa na Gor Mahia kutoka na wengine wengi.
Ndio, ambaye sasa hivi yuko Zambia kule. Gor Mahia kisha katoka.
Na tournament ambayo pale iko na following kubwa. So ni kila mwaka tunacheza tukiboresha talanta na part of success yake ile ambayo matunda yake ni tunaona teams ambazo zilikuwa labda teams za kukaa kwenye base tu wamekuja wakacheza baada ya miaka mmoja kama mwaka wa 1014 timu ambayo ilishinda iliregister ligi, sasa hii iko daraja ya pili.
Ndio.
Na kila mwaka teams ambazo zinacheza inaitwa Gogo Boys.
Kwa jina inaitwaje? Gogo Boys.
Yes, katika wako nusu finali yao.
Ndio, wapo nusu finali hao. Nenda kwake Bashiri pale. Bashiri, wewe jina lako linamaanisha kubashiri vile. Tusianze kubashiri kwanza, lakini kwanza mchango, kwa sababu wewe ni mwanachama katika shirikisho la soka, mchango wenu kama shirikisho katika tournament ama katika ligi kama hizi ama makombe kama haya, mnatoa mchango gani?
Naam. Mchango wetu kubwa ni upande wa technical, upande wa marefari, manake ni tournament iko sanctioned na federation.
Ndio.
Ndio maana tuko ndani yake. Kando na position yangu katika federation, tunajaribu kuhamasisha watu teams zicheze tournament zile ziko sanctioned. Ndio maana yake utapata marefari wa tajriba hali ya juu, na pia kuna wale makocha wa kitaifa hawezi wakakuja katika tournament zile ziko sanctioned. So Ramadhan Cup iko sanctioned, ndio maana marefari wale wamehitimu ndio wanazichezesha. Ya pili, wale vijana tunawahamasisha wacheze katika hiyo tournament kwa ile njia ya kuwapatia nafasi ya kucheza pale nje waonekane, ni lazima kukuwe na organization fulani pale. That's why tunashukuru upande wa GoTV, wakati tulikuwa na organization wakafeel wanafaa kufanya kazi na sisi. Ndio maana tunasema tunawashukuru sana na Mola awafungulie zidi tukue pamoja.
Ndio, kupatia ushirikiano wenu.
So kama tungekuwa na organization poa, hawangekuwa wamekuja. Tunajaribu kuomba watu wengine pale nje waje waongeze nguvu.
Wajitokeze. Bwana Michael, kabla hatujapata mapumziko, mnajitolea kushirikiana na vyanzo mbalimbali kama hivi. Nikuulize labda nyinyi, je, munafurahishwa na jambo gani? Unajua unapotoa msaada wako, unapotoa ushirikiano wako, ukipata jambo la kukufurahisha wewe zaidi, inakuwa mwaka ujao unazidi kuendelea kutoa nini. Msimu huu nyinyi mmefurahishwa na jambo gani kwamba sasa mnasema hatujutii kushirikiana na hawa jamaa?
Kile ambacho kinatufurahisha sana ni kuwa vijana na vijana wametoka wakaingia hata ligi kuu na timu tatu ziko kwa Division 2 sasa.
Premier League.
Kwa upande mwingine makastoma wetu wanapata kusherehekea content yetu ya football, na kwetu sisi kama GoTV Tumepunguza bouquet yetu ya juu kutoka 1299 imekuja 999. Hii ni kwa minajili ya kuwezesha watazamaji wapate kitu.
Na je, michuano hii inaonyeshwa labda kwenye
Yeah, michuano hii hata tukiingia kwa AFCON, kwa GoTV Max ambayo ni bouquet ya juu kabisa, na inayofuata ni GoTV Plus. Zote hizo mbili, AFCON watazamaji watapata kuona.
Okay, kwa hivyo kombe la Afrika watu wataona mubashara.
Kombe la Afrika wataona.
Asante sana Abdurazak.
Naam.
Je, mnaona hadi nusu fainali sasa hivi kuna timu ambapo zipo pale, kuna uwezekano wa kutoa tena vipaji vikashiriki tena katika labda ligi za juu kama misimu iliyopita?
Naam. Sawa. Bila shaka, bila shaka kuna vijana pale wamejituma kweli kweli, na
Yeah, wanaweza kutajia wawili watatu.
kuna kijana anaitwa Abdul Kagawa,
Ndio.
kuna kijana anaitwa Ali ambao anacheza pale Gogo Boys, kuna Shirao anacheza Gogo Boys, na wengine wengi ambao wanacheza pale.
Ndio.
Hao ni vijana ambao wako na future pale mbele, tunaangalia wakicheza Kenya Premier League ama zaidi. So pia kama alivyosema bwana chairman wa federation ni kwamba pia pale kuna scouts ambao wanakuja na with time unaweza pata wanaangaliwa, wanaonekana, na tunacheza semifinali yetu siku ya Ijumaa inshallah. Alafu finali itachezwa siku ya Eid kama tradition yetu. Kila siku ya Eid, Idul Fitri ndo tunacheza finali.
Bwana Bashir, una lipi la kuambia vijana ambao wana vipaji wamevikalia pale nyumbani, wasotoka kwenda uwanjani kucheza? Mambo ni kama haya, watu wanapata usajili pale, wanapata
Mi nashukuru sana fursa kwanza kutupatia kutuhost hapa KTN. Maanake ni fursa ya kueleza vijana kwamba tunaweza. Tukija hapa leo kuna timu ya Base inajiita Mashujaa, wamefunga South Sea United, timu inacheza league 7-2. So inamaanisha wale vijana wa Base wanaanza kuwa na mwelekeo, kuwa na imani ya kwamba tunaweza tukafunga, na wamenieleza kwamba wanataka kucheza league. Hizo ndo vitu zinatupatia nguvu sana ya kuwa katika Ramadhan Cup. Whereby kuna zile talanta zimejificha pale mashinani, na wakati through hizi organization tukishirikiana na nyinyi kama watu wa media, tukishirikiana na kampuni kama GoTV na wengine wengi, tuna imani vijana wengi watatoka pale.
Ndio.
Sasa hizi tunajivunia vijana wengi sana, kina Mohamed Hassan, kina Nicholas Omondi wale anachezea Kariobangi Sharks, anachezea timu ya taifa ya chipukizi under 20, na wengi tuna imani watatoka pale. So kwetu kama tournament organizers tunasema tuna encourage vijana wakuje, watoke mashinani, isiwe tu siku ya Idi finali ikishachezwa, trophy imepeanwa, mambo yameisha. Tuna encourage sana waje. Mimi kama mwenyekiti tutashirikiana na wao tu register team. Tuna anticipate kuregister around four teams this year.
Ndio.
Maanake tayari washafanya mipangilio. Tuna team Flamingos, kuna Mashujaa, kuna Halul Bait kutoka Riruta.
Sawa. Naam, sawa sawa. Kama una ndoto usilalie pale nyumbani, amka, kumekucha sasa hivi uweze kusajiliwa na vipaji vyako kuonekana. Naam, tunachukua pumziko fupi, lakini tutakaporejea Tuisenge Hassan Oktay tutakuwa tunacheza kimadoido. Zilizala Viwanjani, naitwa Ahmed Bahajj, weka mstari chini yake.